Na kwingineko, mbunge wa Mwingi Magharibi Charles Nguna amewataka wanaume kote nchini kukoma kutekeleza dhuluma za kijinsia na badala yake kuwa na desturi ya kuwatunza wanawake badala ya kuchochea vita dhidi yao. Akizungumza wakati wa mazishi ya mwanamke mmoja ambaye aliuawa na binamu ya bwanake katika kijiji cha Kairungu, Mwingi Magharibi, mbunge huyo amesema kuwa msongo wa mawazo kutokana na ukosefu wa ajira na umaskini vimekuwa vyanzo vikuu vya dhuluma za kijinsia. Amewataka viongozi wenza nchini kutafuta njia za kuwapa vijana shughuli ili kuwawezesha kujipatia riziki na kupunguza msongo wa mawazo miongoni mwao.
Twina mwikio. Number one taiwa Margaret we kula kwa alaika manga yulwetu nundu wa wela musiona.
We just celebrated International Women's Day on Friday, and today it is a sad story here in Kairungu location in Mwingi West constituency, where we have witnessed gender-based violence, which has resulted to death of our women here. And I'm calling upon all the men who are really pursuing this exercise of gender violence to stop it.
Waziri Mkuu nchini